Will not be frustrated. I refuse to be frustrated. I refuse despair in my life. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare I refuse every form of despair, every form of discouragement in the name of Jesus. I refuse every form of frustration in the mighty name of Jesus. I decree and I declare that is not my portion. I will not live a frustrated life. I will not live a life of despair. In the mighty name of Jesus, I refuse to be a sad person. I refuse sorrow in my heart. I refuse hopelessness and discouragement. I refuse despair in life. I decree in the name of Jesus, I refuse to give up. I refuse to be a frustrated person. Rather, I declare I'm the head and not the tail. I decree and I declare I'm above and not beneath. I decree and I declare that I'm moving from one level of glory to another level of glory. I speak and I prophesy with my tongue, and I declare in this city I'm blessed. The blessing of Canaan is upon my life. The blessing of milk and honey. The blessing, Lord, of possessing land. The blessing of building is upon my life in the name of Jesus. I decree and I declare. Oh, I decree and I declare. I exercise authority. At the place of prayer, I exercise authority. I exercise the God-given authority. I know who I am in Christ Jesus. And in authority, I command situations to change. In authority, I command circumstances to change. I address every problem, anything that is in my life that should not be there. I command it to leave in the name of Jesus. I overthrow and overturn the plans of the enemy against my life in the name of Jesus. I'm a carrier of authority. I speak to every circumstance. I speak to every situation. I command the storm. It can hear my voice. At the place of prayer, I command the storm and the wind to cease. I command every frustration to stop in the mighty name of Jesus. At the place of prayer, I fight my battles. I overcome every plan of the devil. I defeat every activity from the pit of hell in the mighty name of Jesus. I stop every activity of the devil, every advancement of the enemy, every evil hand that is fighting my destiny. Get off my life in the name of Jesus. I overcome every plan of the enemy against my life and my destiny. I rise up at the place of prayer to gain things that are not there. I declare in the name of Jesus, I decree and I declare as Jesus said, ask and it shall be given unto you, so that your joy may be complete. Oh, in the name of Jesus, I decree, as I'm walking in this city and this country, the soil will accept me. Anything I do will grow. I command that the projects I start will succeed. In the mighty name of Jesus, I declare I will fulfill my purpose here on earth. I declare I have an assignment that I have to fulfill. I have an assignment that I have to fulfill. And I overcome every battle of men. I overcome every human weapons. I overcome every demonic weapons. I declare I'm walking in victory in the mighty name of Jesus. Every form of opposition I overcome. Every form of battle I overcome. The rod of men will not rest on me. The battles of the tongue will not overturn me. It will not overthrow me. It will not overcome me. I overcome every battle of the tongue. I silence the accuser. I silence the curses of men. Every demonic expectations, predictions of men that are evil, I stop them in the name of Jesus. And I declare every spirit of jealousy, envy, and hate, I overcome it in the name of Jesus. And I declare I'm pushing my agenda. I'm pushing the agenda of the kingdom. I'm pushing my purpose. And I'm pushing the purpose of the kingdom. And I declare every battle of men, every Attack of men is hereby nullified and cancelled in the name of Jesus. Any curse, any form of spell and omen that has been released by an evil tongue, I overturn and nullify it in the name of Jesus. And I declare anything spoken against my life is cancelled in the name of Jesus. Any prediction of evil is overturned in the mighty name of Jesus. Any monitoring spirits and demons that are sent to torment and trouble my life, I overcome them at the place of prayer. I defeat every spirit. I defeat every demon. I overthrow their plans in the name of Jesus. Any demon that is tormenting or frustrating the things that I'm doing right now by the power of the Holy Spirit, I cast out those spirits. I resist. I make them powerless. I overturn their plans. Any demonic wisdom used against my life, I overcome it and turn it into foolishness in the mighty name of Jesus. At the place of prayer, I battle. At the place of prayer, I receive my victory. At the place of prayer, I walk in victory. I advance in my journey of life. I cancel the plans of wickedness. I nullify the words of wickedness. Every enchantment and any spell, any omen cast from the powers of darkness is hereby denied access in the name of Jesus. And I declare, I prophesy to my life. I declare every day I'm growing. Every day there are miracles that are happening. I'm walking in the supernatural. I declare I'm prospering. I declare poverty is not my portion. Pain is not my portion. Suffering is not my portion. I'm a deliverer in my generation. I'm rising as a deliverer in my family. I'm rising as a deliverer in the city. I'm rising as a deliverer in the marketplace. Oh yes, in the name of Jesus, I'm creating space for others. And I declare those around me will not suffer. May they receive their portion in the name of Jesus. We lift up hands of victory. We lift up hands of victory. We lift up hands of victory. We stop every advancement of the enemy. We stop every frustration. We stop every struggle. We stop anything that is sent against our lives. We block any form of disease and sickness. We block anything that is being done from the dark world. We declare we are blessed with our families. We bless our families at the place of prayer. We bless our children at the place of prayer. We are raising warriors and heroes. Our children will serve the Lord. Our children will serve the Lord. Our children will be mighty in the land. For the Bible says the children of the righteous will be mighty on the land. I prophesy and I speak. Your children will be mighty on the land. Your children will be mighty in the land. I declare your children will be mighty on the land. For David said, I was young and now I'm old, and I have not seen the righteous forsaken, neither his children begging for bread. I will not be forsaken, neither will I be a beggar. You will never be a beggar. You will never be forsaken by God. The Lord will lead you until you are an old man and an old woman. The Bible says, when you are old, I will not forsake you. I will be with you even in old age. I declare, even as you are growing old, sickness will not be your portion. Disease will not be your portion. I declare you will be full of wisdom, full of health. And I decree this city is giving you space. We declare this city is giving our space. We are prospering in our projects. We are prospering in our vision. We are prospering in our spirituality. There will be no backsliding. We rebuke sin. It has no place in our lives. We are not slaves to sin. We are conquering sin. The holiness of God is our holiness. The righteousness of God is our righteousness. The Holy Spirit is guiding us every day. The fruit of the Holy Spirit is being born in us. In the mighty name of Jesus. And as we lift up our hands, I break the horn of the wicked one, the horn of every human vessel That is being used by the enemy, any human vessel that is targeting your life, I break their horn in the name of Jesus. I break their ability in the name of Jesus. I deny them access over your vision. I deny them access over your life. Every arrow that is sent against your life, we terminate it in the name of Jesus. We arrest it in the name of Jesus. Any tongue of curse, spells that are cast against your life, we arrest them in the name of Jesus. And I declare by the power of the Holy Spirit, you are walking in victory. Victory is yours. Victory is yours. When others are being defeated, you will not be defeated. Tumekataa kuongea kama dunia. Watu wakisema wanang'ang'ana, si tunasonga mbele. Watu wakisema ni kugumu, si tunasema ni rahisi. Sisi ni kizazi cha Joshua na Caleb. Tunaweza chukua hii ahadi ambayo Bwana ametuambilia. Wengine 10 walileta a bad report. Wakasema hiyo nchi ni mbaya, hiyo nchi iko na majitu. Lakini Joshua na Caleb wakasema we are capable, we are well able, we can take the land. Sisi ni wale wanasema we are capable, we are well able, we can take the land. We are not afraid of the giants. We are not afraid of the battle. We are not afraid of the lions that are roaming the streets. We have authority. We have what it takes. We are moving forward. Forward we are moving. We are taking our inheritance in the mighty name of Jesus. And so shall it be. Lugha yetu ni tofauti. Lugha yetu ni ya ushindi. Lugha yetu ni ya uwezo. Lugha yetu tunasema inawezekana. Inawezekana. Tumekataa kila aina ya hopelessness, kila aina ya discouragement, na tunatangaza Proverbs 11:11, by the blessing of the righteous the city shall be exalted, but by the words of the wicked it shall be overthrown. We are the righteousness of God, and so we bless our city Nakuru. We bless our city Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, and all other towns are blessed. Kenya is blessed. We declare it is our motherland. In this country we shall grow our vision. In this country we shall educate our children. In this country we shall grow mightily. We bless our motherland, Kenya. Kenya, Kenya, you are blessed. Kenya, Kenya, you are giving birth to greatness. Kenya, Kenya, you'll be special in Africa. Oh, a light is shining out of Kenya. In the mighty name of Jesus, we decree and declare, and all of us we say amen. Amen, amen. May we be seated. 8 things that you should add to your prayers. Kuna mambo unafaa uongeze kwa maombi, maana hii ni wiki ya maombi. As we are dealing with what we call stubborn problems. So kwa Bible kuna watu walikuwa na stubborn problems ziliwasumbua, na to prayer they added other things. So number one, to prayer you should add what? Fasting. Kuna pepo iliwashinda wanafunzi, na wakati walikuja kwa Yesu akawaambia because of your unbelief, alafu akawaambia this kind of a demon, this kind does not come out except by prayer and fasting. That is the book of Matthew 17:21. Kwa hivyo kwa maombi tunafaa tuongeze nini? Fasting. Number two, we are supposed to add vows to prayers. That is the book of 1 Samuel chapter 1 verses 11. Wakati Samueli, Hana. Wakati Hana alikosa watoto, alikuwa anaenda Shilo kuomba mara nyingi, lakini bado hakupata watoto. So akaongeza a vow to her prayers. Akasema, ukinipa mtoto, I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Kwa hivyo maombi yanafaa pia yaongezewe vows. Number 3, maombi yanafaa kuongezewa sacrifices. That is the book of 2 Chronicles chapter 1 verse 6. 2 Chronicles chapter 1 verse 6. And Solomon went up there to the bronze altar before the Lord, which was the tabernacle of the meeting, and offered 1,000 burnt offerings on it. Kwa hivyo plus prayer, Solomon sacrificed. And the Bible says God gave him wisdom that he needed. Number 4, prayers tunafaa tuiongeze prophetic actions. Prophetic actions. Yani unaomba lakini unachukua hatua za kinabii. That is the book of John chapter 9 verse 6. Wakati Yesu alimuombea mtu kipofu akampaka matope, Akamwambia fanya nini? Enda katika kisima cha Siloam, unawe macho yako na utapata kuona. Hiyo inaitwa prophetic action. Sometimes we pray and then we go do a driving. We get our driving license. We go get our passport. What else do we go get? We get training. These are prophetic actions. Usiombe tu alafu unyamaze. Take an action. Enda uchukue mchanga wa mahali ungetaka kununua. Stay with it. Pray for it. Those are called prophetic actions. Number 5, prayers tunafaa tuongeze kitu kinaitwa divine instructions. Maombi inafaa tufuatilie pia vile Mungu anakuonya, anakuambia, anakuguide. You know, if you can read it from the book of Acts chapter 10 verses 5. Wakati Cornelius aliomba na akafunga chakula, alipewa instruction kwa ndoto, kwa vision, that is. Akaambiwa, send for a man called Simeon, a man called Peter. He will tell you what to do. Kwa hivyo maombi ni mazuri, lakini pia maombi tunafaa tufuate nini? Divine instructions. Unaweza omba lakini you are disobedient. Mungu anakuambia suluhisho yako iko hapa, but you refuse to obey. Yeah, wengine wanaambiwa usiache mke wako, lakini bado unamwacha. And God had divinely. Mi mtu akija kuniambia anataka kuacha mke wake ama anataka kuacha bwana yake, huwa ninamwambia enda mbele za Mungu ufunge chakula. Take 21 days of prayer. If God permits you, go ahead. But if God tells you don't do it, don't do it. So it is always good to pray and to follow what? Divine instructions. Marafiki wa Job, Eliphaz, Bildad, Zophar, hiyo ni Job 42:8, wakaambiwa hata muniombe sitasikia, endeni kwa Ayubu. If he prays for you, I will listen. So it's good to follow instructions. There are some people who pray a lot, but they don't follow what? Instructions. Ukisoma the book of Acts 9:11, Paul akaambiwa, I'm sending somebody to pray for you. Hata ukiomba ushinde ukiomba sitakuponya, alikuwa amekuwa kipofu. But I'm sending Ananias to come and pray for you. So it's always good to follow divine what? Instructions. Elisha akamwambia nani? Naaman. Enda ujichovye kwa maji ya mto gani? Ilikuwa ni mto upi? Is it Jordan? Yeah? Enda ujichovye mara ngapi? 7. Kwa hivyo uingie mara ya kwanza, mara ya pili. What if angeingia mara tatu alafu atoke? So it's always good to follow divine what? Instructions. So as you pray, follow divine instructions that you are being given by God. And most people who are sensitive to the voice of God, you know God will guide you. God has a tendency of giving people instructions. And most people ignore those instructions. Mungu anakuja anakunenea, fanya hivi na hivi, unakataa. Na mimi pia kuna maneno nishaiambiwa na Mungu nikakawia sana bila kuifanya. Yeah, and God spoke to you akakwambia mapema fanya hivi na hivi, but unang'ang'ana, unaichukulia simple. Unaichukulia, you know. So may God forgive us mahali popote ambapo tumekosa kufuata divine instructions. I pray today, sauti ya Mungu mahali ulikosa kuisikiza, Mungu akusamehe. By the way, God is still speaking even today. And if you listen carefully, kama Mungu anatumia punda kuongea, yeah, he speaks to you. Convictions, unasikia wengine hamsikiangi sauti, wengine hamunanga ndoto, lakini there is a conviction. Unasikia sauti inakuambia usifanye hivyo, unafanya. That is the Holy Spirit. So as you pray, follow what? Divine instructions. Number 6, leo nataka nizungumzie prayer and burden carriers. When you pray, you need to know who God has brought your way as a burden carrier. Because some of the prayers that we pray, God answers them through burden carriers. Lakini huwa tunafukuza burden carriers without knowing. Unaomba jambo lakini Mungu anajibu kupitia watu wanabeba huo mzigo. So if you are not keen to know watu fulani wametumwa na Mungu kubeba mzigo fulani, kama mimi wakati wa COVID niliomba sana, nilikuwa naomba, nilikuwa nimejitayarisha ground breaking for building the church. Na nikawa nimepanga vile ambavyo tutafanya ground breaking, alafu tena tushikane tufanye fundraising tuanze kujenga kanisa.
Sasa COVID ikaingia, tarehe ni mpaka kadi nilikuwa nimetoa kadi za groundbreaking and fundraising. COVID ikaingia, serikali ikasema hamwezi kutana tena. Mkutano watu ilikuwa 15. And already I have done what? I had prepared how we will start building the church. God brought me 4 people who had a burden. 4. Wakaniambia hebu tuketi chini tufanye nini? Tufanye discussion. Vile tunaweza jenga hata kama ni a simple place where the church can worship. A simple place. Tukaketi chini, tukaanza kupanga vile tunaweza jenga kakanisa kama bati hapo, tukajenga, alafu tukaongea, tulikuwa watano. Tukaongea tukasema, ai, kwa nini tusijijaze? Sisi watano, kila mtu ashike nafasi yake. Wengine walete mawe, wengine walete chuma, wengine walete simiti. 5 people carried the burden, watu watano. During COVID, within 3 months, the church was built. Not by dinner or fundraising. It was built by burden carriers. Na Mungu huleta watu for a season. Wakimaliza hiyo kazi inaisha. He brought 4 people to me. Kwanza mmoja alikuwa mpaka Mcatholic. Huyo alisema mafundi wote watajenga nitalipa. Can you imagine, kuna wakati kulikuwa na 60 people wanajenga hapo na wanalipwa na mtu mmoja wa Catholic. Catholic. Yeah. Sasa wewe ukiona mtu wa Catholic unaanza kusema mimi siaminingi, sijui nini, hiyo mambo yao, sijui Maria, sijui. Wewe wachana mambo mengi. Ibada zao vile wa Catholic wanafanya, wachana na. Maana hatuwezi kukushinda, tunakosania jinsi ya ibada. Mimi nasemanga mtu akiokoka amwamini Yesu Kristo na amuogope Mungu na asifanye dhambi, huyo mtu anaenda mbinguni. Sasa kama anasoma Saturday ama anasomanga Friday ama anasomanga Sunday, that is not my problem. Maana mbinguni hakuandikwi wale wanasomanga Sunday ndio wataenda mbinguni. Wale wanasomanga, mimi nilienda Dubai, Qatar, nikapata watu wanasoma Friday. Sasa nyinyi watu wa Sunday wacheni kuingilia watu wa Saturday. Nao watu wa Saturday wachaneni na sisi wa Sunday. Nyinyi someni Saturday na sisi tusome Sunday. Yeah. Haja ni tumemwamini Yesu na tunaishi kulingana na neno la Mungu na tutakutana mbinguni. Kwa hivyo hii vita mingi tunakuanga nayo, huyu ni wa hii kanisa, huyu ni wa Chosen, huyu ni wa wapi? Hawa ni wa dini, sijui dini kuna mambo hawaamini, na sisi wa Pentecost kuna mambo, tunapigania hapo. Tuache hiyo mambo yote, tumtafute Yesu, tumjue Yesu, tuishi maisha matakatifu, na tarumbeta ikipigwa tutaisikia. Hallelujah. Awe mtu wa Saturday, awe mtu wa Friday, awe mtu wa Sunday. Mimi siwezi enda hiyo kanisa, hiyo kanisa inapakanga watu mafuta. Mimi siamini mambo ya mafuta. Hiyo mambo tuache hiyo yote. Ile kitu tutakataa ni biashara kwa madhabahu. Mambo ya kuuziwa mafuta, mambo ya kuuziwa maji, keki na vitu kama hizo, tupewe neno la Mungu. Kwa hivyo kitu tutapinga ni biashara, maana hata Yesu alipinga nini? Biashara katika nyumba ya Mungu. Akasema, my house shall be called a house of prayer, not a house of business. Hamfai kuja hapa lunch hour na wauzia sijui mbegu ya haradali, sijui na wauzia sijui kitambaa ya upako, keki ya utakatifu, sijui msumari wa imani, nyundo ya kupiga mapepo. Hizo vitu zote hapana. We need to refuse them. Church should be a place of prayer. Hebu geukia mtu mwambie usinunue nyundo ya kubomoa shetani, usinunue nyundo na usinunue maji matakatifu. Hizo vitu tuache. Tushike neno la Mungu. Hili neno la Mungu linajibu. Nasema neno la Mungu lina majibu. Sihitaji msumari wa imani. Haleluya. Sihitaji keki ya upako na peremende ya utamu wa Kristo. Hapana, hii ndio utamu wangu katika jina la Yesu. So there are people God will send you utakapoomba. Wanaitwa burden carriers. Let me show you from the Bible very quickly, from the book of Nehemiah chapter 1 verses 1 to 4. Nehemiah chapter 1 verses 1 to 4. The Bible says, the words of Nehemiah, son of Hakila. It came to pass in the month of Chislev, in the 20th year, as I was in Shushan, the citadel, that Hanani, one of my brethren, came from Judah, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captivity, and concerning Jerusalem. Next verse.
And they say to me, the survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. And the wall of Jerusalem is broken down, and its gates are burned with what? Fire. So it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned many days, and I was fasting and praying before the God of heaven. Wakati Nehemia alisikia kule ametoka, nchi ile ametoka, kuta zake zimebomoka, geti imechomwa, Bible inasema akaanza kuomba, akaanza kufunga. Lakini baada ya mafungo na maombi, Mungu alijibuje? How did God answer his prayer? Let me show you from 2 Nehemiah 2, chapter 2 verse 1. How did God answer? Mungu alijibu maombi ya Nehemiah vipi? Angalia the book of Nehemiah chapter 2, tuanze verse 1. Let's start from the verse 1. And it came to pass in the month of Nisan, in the 20th year of King Ahasuerus, when wine was before him, when wine was before him. Mungu anaweza tumia mpaka mlevi. Mlevi anatumiwa. When wine was, that I took the wine and gave it to the king. So I had never been sad in his presence before. Next verse. Therefore the king said to me, why is your face sad, since you are not sick? This is nothing but sorrow of heart. So I became dreadfully afraid. Next verse. And I said to the king, may the king live forever. Na ni vizuri kujua kuongelesha president. May the king live forever. Why should my face not be sad when the city, the place of my father's tombs, lies what? Waste, and its gates are burned with fire. Next verse. Then the king said to me, what do you request? What do you request? So I pray to the God of heaven. Next verse. And I say to the king, if it pleases the king, and if your servant has found favor in your sight, I ask that you send me to Judah, to the city of my father's tomb, that I may rebuild it. Niijenge. Next verse. Then the king said to me, the queen also sitting beside him. Kwa hivyo ni vizuri wazee muwe mnatembea tembea na wake zenu. Wacheni kukaa kama makaini huku. Si unaona hata mke wangu sitting beside me. Si unaona queen alikuwa hapo. Sasa wewe mama, mke wako anakuanga wapi? Hatujai muona, hatujui sura yake. Si utuonyeshe angalau tujue mke wako. Lazima tusome, onyesha mbao. Gari bila number plate ni ya nani? Naongelesha wazee. Angalau to introduce your wife, tumjue. Wacha kuwa unakaa hivyo. Si unaona mpaka mfalme alikuwa anakaa na nani? The Bible says the queen was sitting next to him. So it is not wrong to empower your wife. It is okay to empower your wife. Where you are sitting, let her sit there. Si kama ushaenda kanisa zingine unaona mke wa pasta ako kule nyuma. Hata huwezi jua ni mke wa pasta vile amevaa. Hata hanunuliangwi nguo. Lakini unaona bishop ametokea na tusuti. Hallelujah, hallelujah. Lakini mke wake amepigika. Kwanza kuna mpasta mmoja alipiga mke wake picha akatuwekea Facebook. Hey, tulipiga kelele. Tulipiga kelele. Hata mimi nilikuwa mmoja wa kupiga kelele. Maana it was like sun and moon. Pastor amenyoa vizuri, amenyoa mpaka unaona ana shine. Lakini mke wake hana viatu, ana manguo zimeraruka raruka. Anasema, you know, I came to say hi to my wife here in the village. Si ungeruhusu aoge na akae vizuri? No, we need to empower our wives not by title but by function. Your wife should be empowered not by title. My wife, mama watoto. Ah, ah. Baada ya my wife, mama watoto, muempower ajue plot iko wapi, pesa inakuanga wapi. Yeah, muonyeshe biashara. Wacha kumruhusu akae nyumbani. Build her. Build your wife. Empower her. Give her finances. Give her resources that she may be as strong as you are. Na nyinyi wife mkiempowiwa, wacha madharau na tukelele ovyo ovyo na tumaswali, maana sasa umekuwa empowered. Nataka kujua 100,000 ilienda wapi? Wacha kuuliza maswali kama huyo, utabomolewa na huyo mzee, atakubomoa. Atakubomoa. Ukiwa mwerevu nyamaza. Sasa kwa sababu umekuwa empowered, unaanza kumwekea mahali na kama wewe mwalimu. Unashinda unamweka hapo, wewe ndio mwalimu. Nataka kuelewa, naona hapa 26,000 haziko. Hebu nielezee zilienda wapi? Utaona vile atakufanya. Maana tena umeingia into his privacy sasa.
Maana he has power to build you and to bring you down. Alafu unaanza kusema nimemlaani hata saidika. Hao wazee mnalaani hawaishangi. So nataka kujulisha wamama mapema hapa. Hata ulaani mzee hakufangi na anazidingi kunona, na inawezekana aoe na apate watoto na hawatakufa. Kwa nini mmenyamaza hiyo wamama? Hata ndamutigira Ngai na mania kuona hataona. Hataona, hata Mungu yeye anaangalianga, anaona wewe pia hapo unatumia ujinga. Yeah, God is a God of justice. Si unasumbua mzee, unasumbua mzee mpaka finally anakutupa, alafu unaanza kusema ataona, hati atakufa. Atapata tu kiajali hivi, mtasikia. Hawakufangi hao wazee. Kwanza ndio wanafanikiwa zaidi, mpaka wanajenga flat. Ukipita mahali unaiona, unasema hata hiyo ianguke. Haianguki. Wewe jua kukaa na mzee, muheshimu. Wazee huwa wanataka vitu tatu. Number one, wazee wanataka respect. Any man here deserves respect from the wife. Number two, mwanaume yote atakubaliana na mimi, tunatakanga amani, peace. Ukiingia nyumbani kuwe na amani. Si uvurugwe huku nje, kuingia kwa nyumba nako unavurugwa. Huyo mzee anafaa akiingia kwa nyumba anasikia amani. Wacha maswali mengi akiingia, ulikuwa wapi? Mlikuwa na nani? Na stima unajua haujalipa. Na unajua hata nyumba tuko karibu kufungiwa. Give the man peace. Peace of mind. Don't be a nagging woman. Kila kitu lazima aelezee. Unatoka wapi? Ulikuwa wapi? Mlikuwa na nani? Unafanya nini? Mbona sijisi kukuona? Mbona ulinipiga simu hukuchukua? Kwani wewe ni polisi? Kwani wewe ni polisi tujibu maswali yako? Are you a policeman? Let the man be at peace. Wacha ingia kunywe chai. Wanaume hutaka vitu tatu: respect, peace and praise. Sifu mume wako. Namwambia acha nikuambie, hii area yote hakuna mwanaume kama wewe. Hata baba Kamau hakufikii kwa akili. Unaona vile anatembea kwa nyumba. Wacha nikuambie, wewe ni baba ya hawa watoto. Hawa watoto wamekuwa mashujaa kwa sababu yako. Huyo mzee unamfanya kesho yake aamuke mapema. By the way, a man works for his family and his children, nothing else. We never work for ourselves. Mwanaume unaonanga hata kwenda holiday ni ngumu. Ako busy kufanyia nini? Familia na watoto. Do you know hiyo nyumba amejenga anakaanga dakika ngapi? Hebu uliza any man here. Tunajenganga nyumba kimuzuri, kimuzuri. Na hiyo nyumba unaingia saa 3, unatoka 5. Hiyo nyumba kazi yake ni kulala tu. Ile nyumba inatumiwa na watoto na your wife. That's the truth. Wanaume wengi hatutumiangi zile vitu tumenunua, hata hiyo sofa set. Akifika tu kwa table room hivi kuona news kidogo amelala. So we work for you, we work for the children. Give us peace. Na wewe uone vile utanunuliwa gari mzuri. Na wewe uone, leo sitatetea wamama, leo ni siku ya wanaume. Hallelujah. Ninaomba wanaume wapewe amani. Yeah, na uache wajua kila wakati ladies are usually saying my man, my man is bad, my man is this. Sisi wanaume hatuongeangi. Ni ngumu sana upate mwanaume akisema hapa pale kwa ofisi, mke wangu, mke wangu. By the way, ukiona wamama wamenisubiri pale kwa ofisi, wamama 20, 19 ni kushtaki mume wao. Hey, my baba, hey, mimi nakaanga hapo. Lakini nakusoma najua wewe ndio mbaya wewe. Wewe ndio mbaya wewe. Wewe. Lakini maana nikikuambia utatoroka kanisani na shida nikisema oh, okay. Ah, tutamtoa hiyo ujinga. Okay. Tutamuombea hiyo tabia ataacha. Lakini najua wewe wewe wewe. Yeah, it is true. Tukileta huyo mume wako hapo, hakunanga kesi, unaanza kulia ukishindwa kesi. Yeah, mimi naona naletanga mzee, mzee bukuja hapa. Huyu amesema hivi. Mzee akiongea mambo matatu, unaona mama anaanza kufanya. Namwambia mama acha kulia. Wacha kulia. Umeshikana na bishop. Kesi inaisha. My prayer for you, may God send you a burden carrier. Nasema Mungu akutumie watu watabeba burden. Nehemiah alitumiwa mtu wa kumbebea nini? Burden. Sasa there are four burden carriers very quickly. Wanakuanga wanne and you are supposed to identify them. Ukiomba Mungu atakutumia watu wa kubebea mizigo ulio nayo. Number one, kuna wale wanaitangwa burden carriers with resources. Mungu atakutumia watu wako willing kutumia resources zao kukusaidia.
And you should identify them and pray for them because they will be attacked by the devil. Kama hii kanisa kuna watu wamebeba burden ya hii kanisa. Na the devil comes against them very heavily. Yeah. Kuna mtu anakuwa na burden anaweza nilipia hii hall. Lakini utapata akajulikana tu hivi, anakuanga watu wanaanza kumdiscourage, wewe unasaidia pastor, kwani unafikiri pastor atakupatia nini hii dunia? Burden carriers huwa wanapigwa. Unakumbuka yule mama alikuja akafunika Yesu na mafuta ya pesa mingi? Hata wanafunzi, wahubiri wenyewe wale walikuwa na Yesu walimdiscourage. Hii ungeuza tupatie maskini. Because burden carriers, when they carry, it is God who sends them to a pastor. He sends them to you. Unasikia mtu tu anataka kukupatia pesa ya biashara. Amen. Na most of you mumekutana na mtu kama huyo. Mi nikienda US nilikutana na bishop mmoja tu. Sina pesa, nikamwambia nimepata scholarship ya kwenda US, lakini nahitaji 150 ya kuwatumia as a deposit, 150,000, na nahitaji pia 100 and something ya ticket. Huyo bishop aliniangalia hivi akaniambia, you know you are young and I like the way, na si relative, I like the way uko na energy ya kumpenda Mungu. Ukujie 150. Nikaenda, akanipatia 150. Nikatuma America, akaniambia na ndege usisumbuke, itakulipia. A burden carrier. Yeah. I was only 23, 24 hapo. And he carried my burden. Sikuwa na mtu wa kunisaidia. That man helped me. Though he rested, alifariki about 3-4 years ago. But he was my burden carrier. Yeye ndiye wa kwanza alipo meet my wife, alipandisha my wife ndege for the first time. Aliniambia, huyo msichana naona unataka kuoa, wacha tumuondoe kwa magari tumuingize kwa hewa. For the first time yeye kuingia kwa ndege, it was that bishop. Akamlipia ndege ya Nairobi kwenda Mombasa. Ati asikie tu ndege inakuanga aje. Mi naomba uwe na watu kama hao. May God send resources to you. Watu ambao wanaweza kukupatia pesa ya biashara. Na anaweza kuwa Mchina. Mchina anakuambia container mzima uuze unipatie pesa baadaye. Usianze kusema mapepo ya kutoka China na kamata na haribu. Mungu anaweza tumia anybody. Na ndio Bible inasema huchukua resources za wenye dhambi anapatia wenye haki. Sometimes Mungu atatumia mtu anakaa mbaya, usianze kumuita devil worshipper. Hakuna mahali atakupeleka hata kuua. Ati hii pesa yote hii na anaweza ni huyu anataka kuniuza. Hauzwi. Jiombee, hakuna mahali unauzwa. God may use such people to bring you to the place. Mimi nakuombea Mungu atumie watoto wako scholarships. Unasikia wanachaguliwa, wanalipiwa school fees. Kwa hivyo they are burden carriers ambao, na hiyo unaweza enda usome 2 Timothy 1:16. Onesiphorus alikuwa mtu ambaye anabeba mambo ya Paul, anamsaidia financially. So Paul had a couple of people. Onesiphorus alikuwa mmoja, Lydia alikuwa wa pili. There were a couple of people walikuwa wanabeba mzigo wa Paul financially. Kwa hivyo number one, burden carriers who have resources. Number two, very quickly, burden carriers that have the information you need. Mungu kupatia 4 burden carriers. Number one, those who have resources. Number two, they have information you need. Numbers chapter 10 verse 29. Mungu alimtumia Musa, mtu anaitwa Hobab, wa kuonyesha Waisraeli njia ile watapitia. Unahitaji mtu atakushika mkono kwa biashara ile unafanya. Hey, amen. Unahitaji watu watakuonyesha. Sometimes it may be your parent, mzazi wako. Mzazi wako anaweza kukushika mkono utajirike katika ile kazi alianza, anakuachia hiyo information. Kama mimi watu wa information wale wamenisaidia ni wawili, my mom and Archbishop Harrison Ng'ang'a. Hao ndio walinishika mkono ili nihubiri. That is why I'm preaching today here. They are my hobab. Hao ndio waliniambia huduma hufanywa hivi, kazi ya Mungu hufanywa hivi. They may not have given me money, but they gave me what I needed to do the work of God. Sasa nimehubiri dunia nzima because of two people. You need those two people. You need, number one, somebody who has resources, who can support you. Number two, somebody who has information you need. Mtu ambaye anaweza kukushika mkono ufike mahali unafaa kwenda. Number three, you need a burden carrier ambaye ako na manpower and the skills you need. Mungu atakutumia watu wako na manpower and the skills that you need. Mtu ambaye Akija afanye kazi. Kama kanisa tukijenga, tulitumiwa jamaa pale. Alikuwa anajenga hiyo kanisa straight. Yaani nakwambia, alafu na bidii. You know, unatumiwa mtu ako na skills ili vision yako isiwe na madhogodhanio. They are burden carriers, wanakuja kwako with skills. Na ndio sababu unaona Mungu anamwambia Musa, Exodus 36 verse 1, hiyo nitakusomea, and Bezalel and Oholiab and every gifted artisan whom the Lord has put wisdom and understanding. Bible inasema ukisonga hapo mbele verse 2, then Moses called Bezalel and Oholiab and every gifted artisan in whose heart the Lord had put wisdom, everyone whose heart the Lord has stirred up to come and do the work. Kuna watu wanakuwa stirred up na Mungu aje wakusaidie kazi. Kama hii kanisa siwezi endelea bila some of the people you see here. This lady unaona anatafsiri hapa. I don't pay her. She has a burden for people who are abled differently, disabled. She decided to come and be sitting there every time. I have never told her, here is 1,000, here is 10,000. And she's there every day. She's doing, I may not understand her language, but she's a burden carrier. Hawa watu unaona kwa kamera, these are burden, hao kwa keyboard, kwa sound. These are burden carriers. Without them, this service will not be the way it is. Wale waliongoza ibada hapa, akaongoza ibada. Hata most of the ministers you see here, we don't pay. They come, do the work of God, and they go. They are burden carriers. They have skills and the gifts we need for the work of God to continue. And I pray may God give you such people. People who have the skills you need. I say again, people who have the skills you need. Na hao watu watafanya your life iwe better. Your life iwe comfortable. Your life iendelee mbele. Vision yako ipate watu wataibeba. I pray may God send you such people. And the final people who God sends your way as burden carriers, they are called spiritual burden carriers. Hawa kazi yao ni kukucover in the spiritual realm. Wanasimama kwenye pengo on your behalf. They pray for you. Kama hii kanisa mimi niko na watu ambao walipewa burden, whether they like it or not, lazima wani mention kwa maombi yao. Na Mungu anawaweka uzito wa kuniombea. Kazi yao. Na Bible inasema in the book of Luke chapter 2 verse 25, kuna watu wawili walikuwa hekalu wakiombea kuzaliwa kwa Yesu. Mmoja anaitwa Simeon and Anna. Hey, amen. Some of you mna succeed hapa town kwa sababu ya maombi ya mama yako. Mama yako ana mzigo wako mpaka anapeleka sadaka kwa madhabahu kwa sababu yako. Na wewe hujui. Wewe unashinda ukisema ninakuwa na akili. Hey. Wacha nikwambie mimi nikishika kitu hivi inafanikiwa. Ah, ni mama yako. Na ndio unaonanga familia intercessor akikufa mambo yanaanza kuharibika. Na sorry to say this, most men munisamehe, but the intercessors of the family are usually mothers. So when a mother dies, there is chaos in the family. Chaos. Mapepo inaanza kupiga watoto. Maana ule mama alikuwa amesimama katika spiritual atmosphere. Huyu ndiye alikuwa anazuia mapepo isiingie kwa hiyo jamii. Mimi naomba mamako aishi miaka mingi. Hey, mi my mom huwa ananitolea mpaka dhabihu. Ananipigianga simu sometimes ananiambia nimekutolea dhabihu ya 50,000 uweze kuhubiri. Nimeenda mahali prayer center, nimeenda hapa, nimeenda hapa, nimetaja jina yako. Na mimi mnaniona hapa nikisema I am a deliverer. Kumbe nyuma yangu pamoja na kuwa deliverer, kuna mama anainua dhabihu mbele za Mungu. Kuna mama ananitetea katika maombi. And maybe your mother is not there. May God give you somebody. Somebody who will just carry the burden of praying for you. May God send you spiritual burden carriers. Now, I may be one of them as your pastor. Nainua mikono hapa lunch wanasema hautakufa. Ninasema utafika mahali unapoenda. Ninasema hautagonjeka. The reason you come to this lunch hour is because I'm a spiritual burden carrier. Ungeenda mahali ukule lunch. But the reason you came here ni kwa sababu kuna mchungaji anasimama pale anasema in the name of Jesus you are progressing. In the name of, you need such a person in your life. Wacha kukaa peke yako. Always locate somebody who can carry spiritual burdens for you. Because this world is spiritual and battles are great. Oh, hallelujah. And today as your spiritual burden carrier, I lift up my hands upon you in the name of Jesus. I declare the Lord shall save your family.
I command any form of attack in your family to cease. Any alcoholism, any premature death, any kind of thing that is happening in your father's house and in your mother's house is coming to an end in the name of Jesus. I stop every advancement of the enemy against your life. I declare in this city, no sorcerer, no witch shall be able to touch your progress, shall be able to overthrow you. I declare any battle that shall rise against you, I silence that battle and overthrow it in Jesus' name. I declare the storm is stopping. Any wind that is coming against you, we stop it. And right now, I command windows of opportunities to open for you. You will be financially stable in this city. I command prosperity to come your way. Wale ni wanabiashara, I command customers to come your way. Wale mmeajiriwa, I declare promotion upon your life. I decree whatever you have desired from God, may you receive it in the name of Jesus. Unapoondoka hii lunch wanatangaza, go as a victorious person. Na ninatangaza, may God send you agents of help. I command destiny helpers to locate you. Watu ambao watakusaidia in your vision, in the purpose of your life. Ninatangaza katika jina la Yesu, utumiwe watu, watu ambao watabeba mzigo wako, watu ambao watakuletea resources. I command people who are holding your resources to bring it to you in the mighty name of Jesus. I command Kenyans and international people that will be given a burden for you. People who are carrying your money, people who are carrying your finances, may they locate you in the name of Jesus. Oh, banks will give you money. Na naamuru institutions za pesa ziwapatie pesa za biashara. Sacco zitawapatia pesa. Bank zitawapatia pesa. Utapokea capital from a destiny helper. Utapokea grants from men. Watu wanakusaidia tu uinuke. Pokea watu wa kukusaidia. Pokea watu wa kukusaidia. Pokea watu wa kukusaidia. You shall be greatly helped by men. Can I hear a bigger, bigger amen? Ninasema pokea watu wa kukusaidia. Watoto wako wasaidiwe shuleni. Watoto wako wapate ma scholarship. Watoto wako wasaidiwe na walimu. Oh, ninasema pokea watu wa kukusaidia. Ninaomba Mungu apatie watu mzigo, mzigo wako wa finances. Pokea watu wa kukusaidia. Kama Mungu alimtuma Onesiforo kwa Paul, I command people to come your way. I command Lydias to come your way. I command Onesiphorus to come your way. Receive financial people who will bring finances to you. Receive your capital. Receive your grants. Receive your loans. In the mighty name of Jesus. You will not be poor this year because God is sending you people. You will not be a beggar. God is sending you people. God is putting a burden on people in this city and even others internationally. Hey, they will support you. They will supply your needs in the name of Jesus. Dakika moja, inua mikono, mshukuru Bwana tunapomaliza. Thank God for a minute, umwambie Mungu, nitumie mtu. Send me my person. Nitumie mtu. Nitumie mtu ambaye amebeba baraka yangu. Nitumie mtu amebeba mlango wangu. Nitumie mtu ambaye amebeba mlango wangu. Nitumie mtu ambaye, because we see in the Bible Nehemiah akisaidiwa na mfalme Ahasuerus. Nitumie mfalme ambaye amebeba resources za kujenga ukuta. Nitumie Bwana watu ambao watasimamisha kazi hii ambayo uliniitia hapa Nakuru. Nitumie watu ambao watakuwa na burden for Chosen Generation Church. Nitumie watu Bwana, nitumie watu. Na wewe jiombee. Oh, may God send you people. People who will carry the burden. People who will carry the burden of the vision that you are doing, the vision that you carry. In the mighty name of Jesus. May God put burden. May God put burden in the hearts of men. I decree in the name of Jesus, receive that person that you need. Oh, Father, thank you because you are doing it. And now in the name of Jesus, we sanctify the offering we are giving for the work of ministry. In Jesus' mighty name we pray. Amen. As you remain